Rafiki yangu, yaani nimekupigia simu uje, maana sasa hivi siwezi tena kutoka, inabidi nitulize ile komwe langu ndani kwanza, maana mambo hapa yalikuwa yashaharibika. Kwanza nikupe good news, yaani namshukuru Mungu kwa kweli. We, nipe habari vipi? Mbinu yetu ilifanikiwa au? Maana kama nakuona shoga yangu, talaka hiyo ulikuwa unaitaka saizi, saizi unaogopa. Ndio ujue mjini unaenda taratibu, wanaume wa mjini waongo. Chris alikuwa muongo. Yaani Chris ana mambo mengi sana yule mkaka. Mimi nilivyomuona tu kaka mzuri vile jamani, eti akose mke jamani. Yaani wewe naye saizi unanigeuka. Na kati yote ulinishauri niwe naye. Mimi nakuangalia tu. Ila sasa hivi namshukuru Mungu, mambo yameenda vizuri, yaani mbinu imefanya kazi. Bwana yule alikuja akanikuta nimekaa. Nakwambia kama kawaida hapo nimevaa, nimejistiri mtoto wa kike, nimetulia, nimeshapika yani hapo. Nimerudi kwa biashara zamani. Nakwambia cha kwanza alichoniuliza, wewe, maana nasikia ulionekana sijui kwenye baa gani kuna mwanamume sijui. Mimi wewe nikashtuka lakini nikasema hapa. Nikamwambia wewe muongo, sijawahi kutoka mume wangu, kwanza naumwa. Bwana yule kanielewa, mume wangu ananipenda wewe. Yaani sasa hivi siku tena mambo ya kurukaruka kabisa, bora nikubali tu. Tupo wawili basi. Kwani nini bwana? Nacheka kama mazuri lakini ila wewe. Yaani biaisha bwana wewe. Ila tumehangaika shoga yangu. Tumehangaika sana. Ila labda mume wako atarudi kwa mapenzi. Umuonyeshe tu mapenzi kama mwanzo. Yaani zidisha vipimo. Sasa hivi mjaribu hiyo mbinu. Hiyo ukifeli tena shoga yangu, sijui itakuwaje. Kama umeshakubali ni sawa, lakini kikubwa zidisha mapenzi kwa mume wako, labda anaweza akarudi moja kwa moja kwako. Sasa unacheka nini na wewe? Ila namshukuru Mungu, yani na kikubwa ndo hicho. Maana yake hapa ningekosa vyote. Ningekosa vyote mimi. Jamani. Kikubwa kama yule yuko kule, mimi niko huko, hamna shida. Ndio hivyo, nishakubali, ukiweza nimeshakubali, yani nimeshainua mikono juu. Nimeshamkubali Walda kama mdogo wangu. Sasa hivi sitaki tena mambo ya kuhangaika. Wanaume wa mjini hapana kwa kweli. Ha? Walikuwa wanataka kunitoa mimi jamani, nishai mimi mzee. Mimi mshangazi nishazeeka, nataka nitulie mimi nishai na vitu vidogo. We. Sitaki mimi maisha hayo. Sasa hivi natulia kwangu. Nishakubali. Yaani sasa hivi mimi Biaisha nimeamua kutulia. Yaani sasa hizi ni mwendo wa mapenzi tu. Mume akija kwangu mapenzi kama yote. Ndio hivyo. Aha! Ah, jamani. Chezea dada yake Walda wewe. Kwa hiyo ndio ushakuwa dada tena. Jamani. Haya. Ngoja nikuache mtu na mdogo wake. Mimi niende zangu kwangu. Kama kuna kitu chochote utaniambia shoga yangu. Bye. We Chris wewe. Jamani. Ndo nini? Kuja mpaka hapa nyumbani kwa. Yaani we Chris jamani wewe. Yaani kukuelekeza tu ninakoishi umeshafika. Unataka nini? Na unajua kabisa mimi ni mke wa mtu. Hapo tu nimemwacha mume wangu ndani. Nimetoka na kwambia yani hapa naogopa. Ehe, unanitia nini? Masimu hayaishi. Umekazana kunipigia tu masimu. Unajua mimi sipendi Chris. Utanivunjia ndoa yangu.
Warda, usiniambie kwamba hujanimisi. Eh? Najua umenimisi sana, umemisi penzi langu. Huyo mzee hawezi akakufikisha kokote, hawezi. Eh? Ushazoea show za kibabe na kujua. Kwa hiyo sasa tunafanyaje sasa?
Chris, kweli nimekumisi. Tena nimekumisi haswa. Yaani wewe. Yaani ndo mwanaume ambaye uliniweza na mpaka sasa ndo unaniweza tu. Hakuna mwingine. Nimeolewa tu shida. Ila kwa sasa hivi Chris, unajua kabisa mume wangu yupo. Mwache kwanza atoke. Akishatoka tu hivi.
Kwanza hapa saizi, si unajua tupo wawili. Kwa hiyo atatoka, ataenda kwa mke wake. Akaenda kwa mke wake mkubwa, mimi nitakupigia simu. Utakuja kabisa nyumbani, tutaenjoy. Kule anakaga siku 4 siku 3. Tutaenjoy Chris. Kwa hiyo wewe nenda, nitakupigia simu. Nenda bwana.
Sawa mtoto, nasubiri simu yako kwa hamu. Si unajua tena.
Wewe nenda, akitoka tu nitakupigia simu. Ila usipige simu Chris, tafadhali. Usipige simu kabisa, utaniharibia. Yaani we Chris, una hatari wewe. Unaingia hadi huku hata uogopi jamani. Wewe hujui kama mke wa mtu. Yaani nimekupigia tu simu fast ushakuja we.
Yaani we mtoto wewe. Kwako tena jamani sitakuja. Eh? Yaani we mtoto ulivyo mtamu wewe, yaani ukiniita tu mimi nachanganyikiwa ujue. Alafu kingine kumbuka, kama we mke wa mtu mimi nina maziwa. Kwa hiyo hamna kinachoharibika bwana.
We mwenyewe mtamu. Yaani mimi tokea nimeolewa na mume wangu huyu mzee. Si unajua mambo ya wazee hawa visukari sukari nini, yani hamna hata kitu. Hamna hata maajabu. Yaani mimi nilikuwa nakumisi tu siku zote. Sema nilikuwa sijapata upenyo. Yaani kwa yani umenichanganya mpaka nakuita hadi chumbani jamani kwa mume wangu. Wewe jua tu umenichanganya.
Bwana, acha kuongeongea sana, sogea. We, hivyo mwanamke una akili kweli? Mbona umeniambia mume wako arudi? Sio yeye kweli?
Mungu wangu we, yani leo nitakoma leo jamani. Yaani nitakoma mimi jamani. Sasa tutafanyeje? Yaani wewe. Jamani ni mume wangu kabisa huyu. Yaani mimi hamna mtu anayenitembelegea hapa zaidi ya yeye. Yaani ni mume wangu. Tunafanyaje sasa jamani? Wewe tunafanyaje?
Tulia, tulia, acha kupiga makelele. Ngoja mimi najibanza chooni mara moja, umesikia? Hakikisha asiingie chooni. Wewe cheza unapocheza naye, asiingie chooni. Umesikia? We mwanamke, una nini? Mbona unajifungia ndani? Mbona unajifungia chumbani mchana huu? Una nini? Eh? Una shida gani? Unaumwa?
Mume wangu nilikuwa nimejifungia mara moja. Mimi nilikuwa tu nimerudishia mlango, nilikuwa nimelala. Si unaona? Nilikuwa nimelala mume wangu. Nilikuwa nimelala.
Una shida gani wewe? Mbona unaonekana kama upo sawa? Kuna shida yoyote au?
Hamna shida mume wangu. Mbona nipo sawa? Nipo sawa tu mbona. Mume wangu, twende jikoni mara moja.
Ah, mimi sijaja kwenda, sijaja kukaa sana. Unajua nilikuwa napita hapa sana nikaa nimebanwa mara moja, nataka niingie msalani nikajisaidie, ndo kilichonirudisha.
Msalani mume wangu. Yaani mume wangu afu nisahau kupigia simu. Yaani choo kimeziba. Yaani nakwambia yani huwezi kabisa kuingia huko sasa hivi. Yaani ni kubaya sana.
Haina shida, ni haja ndogo tu, nitajisaidia hata pembeni. Nipishe niingie. Ha? We ni nani? We ni nani, unafanya nini kwangu? We ni nani? Nakuuliza we ni nani? Samahani mzee, samahani mzee, mimi ni fundi. Choo kilikuwa kimeziba nimekuja kutengeneza. Hajakwambia mke wako? Hajakwambia mke wako mimi nipo huku mzee. Warda. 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 Njoo hapa.
Abe mume wangu. Mume wangu umeniita?
We mpuzi. Huyu ni nani? Nakuuliza huyu ni nani?
Mume wangu nilikuwa nimesahau kuambia hapo nje. Nilimuita fundi aje atengeneze. Nilimuita fundi.
Unanifanya mimi mpumbavu eh?
Unanifanya mimi mjinga eh? Eh? Unanifanya mimi mtoto nakuuliza? We jamaa, umeshinda bwana, sina la kukufanya. Unaweza ukaenda. Nakwambia toka. Ondoka sasa hivi. Nashukuru sana bosi. Asante sana bosi. Nashukuru sana. Na wewe, huu ni ushahidi tosha unaoonyesha kwa mambo yako yote ambayo ulikuwa unayafanya. Warda, nimekuoa mke wa pili, nilitegemea kwamba utakuwa faraja, lakini umekuwa chanzo cha maumivu makubwa. Bora ningetulia na mke wangu. Kuanzia leo nakupa siku 3, wewe umeshaondoka na hii nyumba. Eh? Talaka itakufuata.
Jamani, mme wangu, nitaenda wapi? Nisamee, ni shetani tu alinipitia mme wangu. Nisamee, mimi nitaenda wapi mme wangu jamani? Kwani unanifanyia hivyo?
Zingatia niliyokueleza. Ndani ya siku 3 naomba nyumba yangu, uniachie nyumba yangu. Kwa heri.
Mme wangu, unajua unanitia sana wasiwasi. Yaani tokea njiani unanipigia simu kwamba unarudi haupo sawa. Kuna shida gani? Eh?
Ni kweli mke wangu, sipo sawa kabisa. Yaliyonikuta mpaka naona aibu kukuelezea. Wakati naelekea kazini nikafika pale kwa nikafika hapo kwa mdogo wako, Warda. Nikataka niingie kidogo nijisaidie haja ndogo. Nafika nakuta kwanza amejifungia ndani. Nagonga anatoka. Anaonekana kama ana wasiwasi, kumbe alikuwa amemuingiza mwanaume ndani. Kwa hiyo kwa kifupi, mke wangu nimemfumania Warda kwa macho yangu. Yaani nyinyi wanawake ni watu wa ajabu sana.
Mme wangu, kwanza kabisa pole. Pole sana mme wangu. Tatizo lenu ninyi wanaume hamsikii. Mkiambiwa hamsikii. Mkishazama basi kwenye mapenzi unatangaza na ndoa mme wangu. Warda nilikwambia kuanzia mwanzo hajatulia yule mtoto. Yule mtoto hajatulia, mtaa mzima huu wanamjua, lakini mume wangu wewe nilikukanya sana, lakini hukutaka kunisikia. Mwisho wa siku ndo hayo sasa. Kwa hiyo sasa mume wangu umeamuaje?
Niamue nini sasa? Tayari nimeshamwacha. Nimemwambia ahame ndani ya nyumba yangu, talaka zinamfuata. Warda sio mke wangu tena. Kwa hiyo saa hizi upo mwenyewe, umebaki peke yako. Nina mke tu mmoja ambaye ni wewe.
Jamani mume wangu, karibu tena. Mke wako niko Biaisha. Nipo, nitaendelea kuwepo, mimi ndo mke wako ninayekupenda kwa dhati. Karibu tena na kupokea kwa mikono miwili mume wangu. Yote ulionikosea nimekusamee, na mimi naomba unisamee kwa yote niliyokukosea.
Rafiki yangu Warda, mbona unalia? Kuna nini? Njoo sogea, na shida gani?
Yaani rafiki yangu aibu naona mimi yani rafiki yangu acha tu. Yaani hata kusogea huko siwezi. Sina hata hizo nguvu.
Nyamaza, unalia nini Warda? Kimekukuta nini tena rafiki yangu jamani saizi na mabegi? Mka, tulia kwanza, tulia uniambie.
Yaani we acha tu. Hapa nilipo mwenzio nimeachika. Yaani nimeachika sasa hivi Mr. Tembo kaniacha. Yaani nakwambia yule mwanamke ni mchawi. Yaani ni mchawi wale. Yaani ni mchawi.
Umefanya nini? Umeachika? Kwa nini sasa umeachika? We, maskini pole.
We acha tu rafiki yangu, aibu naona mimi. Yaani huwezi amini Mr. Tembo kanifumania. Yaani kanifumania na Chris live. Yaani nakwambia. Hata sijui ni shetani gani, nakwambia yule mwanamke atakuwa mchawi. Ndio hivyo, sina pa kwenda rafiki yangu, nistiri kwanza.
Nistiri kwanza akili yangu ikikaa sawa, nitajua pa kuenda. Yani sasa hivi akili yani haipo kabisa. Chris yenyewe nampigia simu hapokei simu zangu yani.
Yaani rafiki yangu, swala kustiri, labda ni kustiri tu siku mbili tatu. Maana si unajua tena. Yaani hapa shemeji yako, yani si unajua tena shemeji yako anaweza akaja na mimi siwezi kukaa na wewe shemeji yako akiwa sema amesafiri sasa hivi, wewe kaa. Ila siku mbili tatu hizo ujipange shoga yangu, tafute pa kwenda. Rudi tu si nyumbani kwenu. Mimi hata yani sijui. Wewe twende kwanza na nitaongea vizuri zaidi.